Sasa wao wamenihakikishia kwamba ni maeneo ambayo wanaweza wakasupport jeshi la polisi, lakini sio katika eneo hilo tu.
Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imeingia makubaliano na Jeshi la Polisi katika kuwaruhusu watendaji wa jeshi hilo kuweza kukopa katika benki hiyo na kuahidi kuwa watatoa elimu kwa maafisa waliokuwepo Unguja na Pemba kuhusiana na benki hiyo. Hayo ameyasema mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ Dr. Muhsin Salim Masudi huko makao makuu ya jeshi hilo Kiinua Miguu visiwani Zanzibar, wakati akizungumza na kamishna wa polisi Zanzibar Hamadi Hamis Hamadi. Amesema Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ imeliomba Jeshi la Polisi kutumia fursa zinazotolewa na benki yao ikiwemo mikopo pamoja na huduma mbalimbali zinazotolewa kama benki nyingine, ambapo mtu akipitisha mshahara wake anaweza kupata huduma zote kwa unafuu ikiwemo mikopo ya nyumba.
Mkutano wetu ambao tunataka kuelezea huduma tulizonazo People's Bank of Zanzibar kama alivyoelezea Mheshimiwa Kamishna, ambazo zinalihusu hasa jeshi la polisi. Lakini vile vile tuna mikopo au uwezeshaji ambao tunatoa, na uzuri kwa jeshi la polisi tulishasaini mkataba na mikopo yetu bei yake ni nafuu. Kwa hiyo hii tunaona vile ni fursa kubwa. Lakini vile vile Benki ya Watu wa Zanzibar tunayo mikopo ya mortgage ya kukopesha nyumba ambayo mtu anaweza kuchukua mikopo akalipa mpaka kwa miaka 25 ambayo makato yake yanakuwa madogo. Kwa wale maofisa ambao ni vijana na wameanza kazi na wanao muda mrefu mrefu kuelekea kustaafu, hii ni nayo ni fursa. Na fursa nyingi nyinginezo za mawakala ambayo tuliona vile vile kwa jeshi lenye la polisi kupitia mesi zake linaweza kuingia katika biashara hiyo, au hata individuals katika jeshi la polisi wanaweza kuwa mawakala na wakapata commission nzuri. Lakini vile vile kwa People's Bank of Zanzibar, ukiwa na akiba yako unaweza ukaja ukaiwekeza na benki ikakupa faida, na unaweza kuchagua ile faida uipate baada ya mwaka au miezi 6, miezi 3 au hata kila mwezi. Na hii ni huduma vile vile ni nzuri sana kwa maofisa ambao wanaelekea kustaafu. Tunaelewa mtu ukienda kustaafu kuna ile pensheni unaopewa kiinua mgongo kile unaweza ukakichukua ukaja ukakiwekeza benki na ukapata ile faida yako kila mwezi, na ikawa inakusaidia kimaisha na inaweza ikakusaidia vile vile.
Aidha, mkurugenzi huyo amesema lengo la benki hiyo kuwa ni benki ya tatu bora duniani katika kutoa huduma na anaamini lengo hilo litafikiwa hivi karibuni.
Na Benki ya Watu wa Zanzibar sasa hivi ni miongoni, inatambulika ni miongoni mwa benki kubwa Tanzania. Kuanzia Januari mwaka huu Benki ya Watu wa Zanzibar ishaingia kuwa katika benki kubwa kinchi na ni benki vile vile ya kimkakati. Na sisi kwa rasilimali zetu tulizonazo sasa hivi Benki ya Watu wa Zanzibar katika mabenki yote yaliokuwa kirasilimali tuko ni benki ya 10. Na katika kutengeneza faida tushafika benki ya 5. Na lengo letu ni kuwa hii benki iwe katika benki 3 bora. Yaani sisi tuwe katika renki zile zile za wenzetu wale wakubwa. Na tuna imani hilo linawezekana.
Naye kamishna wa polisi Zanzibar Hamadi Hamis Hamadi ameahidi kushirikiana na Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ kwa kuzitumia huduma zake ambazo amesema kutokana na fursa zinazotolewa wataweza kufuata taratibu zilizowekwa na benki hiyo.
Hayo ni maeneo hata na wenyewe wanaweza waka provide support, kwa sababu miradi kama hiyo ni ya kwetu, ni ya jeshi la polisi, lakini ni ya Wazanzibari, na wao hii ni taasisi ya serikali pamoja na huduma nyingine, lakini bado ni kusupport zile huduma za jamii, na sisi kama jeshi la polisi ni sehemu ya jamii hiyo. Kwa hiyo wako tayari pale ambapo tutakuwa na uhitaji, basi na wenyewe wanaweza wakachangia kwa kiasi ambacho wanaweza akaona kwamba kinafaa kwa wakati huo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mbali ya hayo mengine, lakini ni kuja kusimenti ule uhusiano ambao umekuwepo baina ya jeshi la polisi na benki ya watu wa Zanzibar. Na kama alivyosema, kuna mkataba ambao MOU ambao tumeingia nao, na bahati nzuri sasa imetokezea Bwana Muhsin hapa nilikutana naye nikiwa Dodoma, na mimi nilikuwa nimekutana nao katika mazingira ambayo nilikuwa natafuta mkopo wa PBZ. Sasa PBZ haina mkataba na jeshi la polisi. Kwa hiyo Nilipata tabu kidogo, fedha nilikuwa nahitaji kwa haraka kwa mradi ambao niko nao hapa Zanzibar, lakini sasa hatuna mkataba, kwa hiyo nilikuwa sikopesheki. Lakini tukasaidiana, bahati nzuri mkataba ule ukapitishwa, ile MOU, kwa hiyo imesainiwa na mimi mkopo nimechukua PBZ. Kwa hiyo nadhani kwa yule ambaye atakuwa interested, nadhani ni fursa hiyo. Kwa hiyo sasa hivi mkataba upo baina ya jeshi la polisi na benki ya watu wa Zanzibar. Kwa hiyo ambaye ataona kwamba labda pengine anataka ku access mikopo na PBZ. Kwa hiyo sasa hivi kikwazo cha kwamba hakuna mkataba hakipo. Mkataba baina ya jeshi la polisi na PBZ ipo. Kwa hiyo mwenye interest nadhani kufuata zile taratibu tu anaweza akajipatia mkopo kutoka huko.
Awali kamishna huyo wa jeshi la polisi alimkabidhi zawadi ya pikipiki mshindi wa tatu wa mashindano la Shinda Bodaboda la PBZ Mwanaisha Rajab, mfanyabiashara wa bima, ambapo mfanyabiashara huyo ameshukuru benki hiyo kwa zawadi aliyoipata kutokana na miamala kwa wakala PBZ na kutoa wito.
Jina naitwa Mwanaisha Rajabu Haji. Nimefanikiwa kushinda bodaboda PBZ. Nilikuwa nikituma miamala yangu tu kawaida, sikuwa najua kama kuna mashindano kiukweli. Nilikuwa nikifanya transaction zangu za kawaida kila siku, na bahati nzuri nimetokezea kuwa mshindi. Naishukuru sana PBZ kwa zawadi hii ya bahati kabisa. Asanteni sana. Nawahamasisha wananchi kujiunga na benki kwanza, kutumia benki, na pia kwa vile PBZ ni benki ambayo inatoa huduma za nafuu na usalama zaidi, kwa hiyo nawahamasisha wananchi tuwe karibu na kwenye huduma za kibenki.
Labda umepata bodaboda hii, kwako itakusaidia vipi kujiinua katika hali zako za kiuchumi ambazo zitakuwezesha zaidi kuweka miamala yako katika akaunti yako?
Kwa zawadi hii nitaitumia kwanza kwa ajili ya biashara ili iongeze kipato na kuendeleza zaidi zile transaction ambazo nilizokuwa nikizifanya hapo awali.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, like, kushare na comment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.